Katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka imemalizika na Simba wametoa ubingwa. Wewe kama mmoja ya wachezaji hapo zamani ambao ulikuwa ukishuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara na kuna kipindi uliwika sana Yanga, pengine unaona kuna madhaifu yapi, lakini mpaka sasa vipi wamefanya vizuri na Yanga unaionaje?
Nikianza kabisa nawapa pongezi Simba kwa kuwa mabingwa. Wamestahili, ndio maana wamekuwa mabingwa. Pia naona Yanga wako vizuri, naona wamebadilika sasa hivi wanacheza vizuri, wanacheza kitimu. Nafikiri kocha anafanya vizuri. Wajipange tu kwenye madhaifu kidogo, waongezee watu. Timu nafikiri wanayo. Mimi nafikiri watafanya vizuri.
Msimu uliopita Yanga ilisajili takriban wachezaji 10 na hivi sasa tunavyosikia kwamba tetesi ni kwamba baadhi ya wachezaji wanaondoka. Na tayari ambao wameshaondoka kama Haruna Niyonzima, unamkumbuka vizuri, uliwahi kufanya naye kazi. Pengine tuambie tu Yanga inahitaji nini na nini na nini?
Mimi naona kwa upande wangu Yanga wana chachu ile ya kupata ubingwa. Kwa hiyo wasikurupuke, wasitaki kufanya nini wanataka washabiki. Waangalie kocha anataka nini. Kitu kizuri siku zote hakitaki haraka. Mimi naamini wachezaji wanao wazuri, wameondoka wengi wazuri wakina Haruna, yani wachezaji wazuri wanakuja wapya. Pia labda mimi naona tu wasifuate tu ile washabiki wanataka nini. Si unajua wafuate maamuzi ya kocha, kocha anataka nini, wafanye usajili ambao unaeleweka. Mimi nafikiri watafanya vizuri. Subira. Bocco pia sio huku tu, Bocco hata Makongo alinikuta Bocco nafikiri nilikuwa naye. Nafikiri ana deserve kuwa mfungaji bora. Anajituma, anajitunza, ndio maana kama mfungaji bora. Yaani katika wachezaji wazawa, kwanza mimi nafurahi kama mfungaji bora katoka Mtanzania. Kwa sababu sisi tuna kasumba, angetoka mtu wa nje hapa naona tusingekaa wala tusingelala. Wa Tanzania hamna wachezaji, si unajua nini, lakini Bocco katuwakilisha vizuri kwa wachezaji wazawa ligi ya Tanzania, afukaja kuwa mfungaji bora yeye Mtanzania. Mimi nimefurahi sana kwa hiyo. Na nimempongeza, nafikiri anajituma, yuko vizuri hata na timu iliyopo. Si unaona kuna watu saa nyingine, yani kuna watu, kuna timu wanacheza sana kitimu, kwa hiyo nafasi za kufunga zipo. Kwa hiyo ukitulia tu kama striker unafanya vitu vyako kwa msingi utafunga sana.
Heritier Makambo anatetesi kwamba anaweza kurejea Jangwani. Kwa unavyoona kiwango chake, alikuwa Horoya, unavyoona kiwango chake na Yanga ina pressure kutoa ubingwa, anastahili kurejea Jangwani?
Makambo alicheza Yanga, alicheza kwa mafanikio, alicheza vizuri. Akaondoka akaenda wapi? Horoya. Sasa inabidi sasa tena tumuombee arudi. Si unajua ligi ya Tanzania unaweza ukacheza vizuri afu baadaye mambo yakakukataa. Kwa hiyo sisi tunataka kama kweli anarudi ili awasaidie wananchi, basi tumuombee afanye vizuri, kwa sababu Yanga iko kwenye pressure kubwa sana kutaka ubingwa. Si unajua na Yanga tena washabiki wao wana dogo. Kwa hiyo tumuombee, yani wako kwenye pressure, unaona ndio maana yani inatokea hivyo. Lakini wana timu nzuri, akitulia basi watafanya vizuri. Hapana, mimi naweza nikatetea sio ulimbukeni. Timu ya Simba na Yanga, Simba na Yanga ni tofauti na Dodoma, sijui na Namungo. Simba na Yanga unajua ni timu kubwa sana. Ni timu ambazo zina pressure. Simba na Yanga hazina mechi ndogo. Kwa hiyo unavyoona Simba anavyoenda kucheza na Dodoma ni mechi kubwa kweli. Kwa hiyo unaona kabisa timu ya wanavyojituma na wao Dodoma wanavyojituma waonyeshe Yanga ili wenyewe wapate nafasi ya kwenda kucheza kule. Kwa hiyo ndio tofauti sasa inapokuwa na wenyewe wanapopata nafasi wanapokwenda kule, zile timu za Yanga walivyokuwa wanakamia na wenyewe ile ndio wanavyokamia hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa wa maintain wenyewe. Wa maintain, wajipange, sio ulimbukeni, inatokea tu. Zile ni timu kubwa. Kwa hiyo unatakiwa uchuni tu akili yako utulie, utacheza. Bora mimi niweza kucheza, nimetoka shule tu. Mimi nacheza Yanga, si timu ya taifa, si niko shule. Niko Makongo kitu kama hicho. Niko Makongo, mimi nacheza national team, nacheza Yanga, niko shule, natokea shule.
Okay, sasa kwa upande wangu kumalizia, Luis Miquissone Chama wanahusishwa kwenda nje. Luis Miquissone anaonekana kwamba anasajiliwa kwa dili la bilioni 1. Pengine mchezaji wa mwisho kuondoka hapa Tanzania kusajiliwa kwa hela nyingi ni Emmanuel Okwi, kama unakumbuka alisajiliwa kwa milioni 800 hivi. Sasa wewe kama mchezaji wa Tanzania, ukiona hivyo ni mpira wa Tanzania umekua ama ni kitu gani?
Labda kwa upande wangu mimi nasema ukiona hivyo sasa hivi basi ujue ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa kubwa na bora. Kwa hiyo wanaposajiliwa kwa dau kubwa hivi, mimi nafikiri watafungua sana milango kwa watu wengine. Kwa hiyo ligi itaonekana kama umeona wao wametoka wapi na kule wakienda wakifanya tena vizuri kule, wataona wametoka ligi gani? Tanzania watu wengi wataangalia. Nimesikia hata Feisal naye anatakiwa wachezaji wengi. Mimi nafikiri ndio watafungua hivyo. Itakuwa ndio hivyo, yani itakuwa hivyo. Kwa hiyo soka sasa hivi la Tanzania kidogo litakuwa na heshima yake ile. Itakuwa na heshima yake. Sasa naona sasa hiyo siishie kwa Simba na Yanga. Hata hizi timu za Namungo wapi na wapi, zote hizo timu zikipata wadhamini wazuri zikapambana, mbona Watanzania kuna timu. Unajua Watanzania wachezaji wengi ni matalent. Tofauti na nchi zingine wanafundishwa mpira. Tanzania ni matalent. Lakini tu ile unaweza kukuta timu kama sema timu gani tuseme ya ligi kuu, kitaja jina si unajua kwa labda tuseme kama Tabata ndio iko ligi kuu.
Haina mdhamini. Mchezaji unaweza kukuta hajalipwa mishahara miezi mitatu, miezi minne. Sasa unachezaji hajalipwa mshahara miezi mitatu. Lakini sasa hivi nimeona hata Azam wametoa hela nzuri, na kama kweli viongozi watafikisha kwa wachezaji, mimi naona ligi itakuja kuwa bora sana. Kwa sababu timu sasa kwa inajiandaa, mchezaji analipwa vizuri, anapata lini, hana stress. Sasa unaweza ukaenda mama anataka dela, hela dela una. Utafanyaje? Unacheza unamwazia mama bana. Tofauti na wale unaona Simba na Yanga wanaenda wanajua kabisa. Ndio maana kila mechi wanaenda Simba finali wanajua kabisa kuna bonus ya kutosha, kuna nini, kuna nini. Sasa unaenda wewe bonus mechi moja, mechi ya Simba na labda Tabata na Simba ndio bonus. Ukienda kukutana Tabata labda na nini sijui Mbanga huko ya wapi, hamna bonus, inakuwa matatizo. Hapana, mimi naweza nikatetea sio ulimbukeni. Timu ya Simba na Yanga, Simba na Yanga ni tofauti na Dodoma sijui na Namungo. Simba na Yanga unajua ni timu kubwa sana. Ni timu ambazo zina pressure. Simba na Yanga hazina mechi ndogo. Kwa hiyo unavyoona Simba anavyoenda kucheza na Dodoma ni mechi kubwa kweli. Kwa hiyo unaona kabisa timu ya wanavyojituma na wao Dodoma wanavyojituma waonyeshe Yanga ili wenyewe wapate nafasi ya kwenda kucheza kule. Kwa hiyo ndio tofauti sasa inapokuwa na wenyewe wanapopata nafasi wanapokwenda kule zile timu za Yanga walivyokuwa wanakamia na wenyewe ile ndio wanavyokamia hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa wa maintain wenyewe. Wa maintain, wajipange, sio ulimbukeni, inatokea tu. Zile ni timu kubwa. Kwa hiyo unatakiwa uchuni tu akili yako utulie, utacheza. Bora mimi niweza kucheza, nimetoka shule tu. Mimi nacheza Yanga, si timu ya taifa, si niko shule. Niko Makongo kitu kama hicho. Niko Makongo, mimi nacheza national team, nacheza Yanga, niko shule, natokea shule.
Okay, sasa kwa upande wangu kumalizia, Luis Miquissone Chama wanahusishwa kwenda nje. Luis Miquissone anaonekana kwamba anasajiliwa kwa dili la bilioni 1. Pengine mchezaji wa mwisho kuondoka hapa Tanzania kusajiliwa kwa hela nyingi ni Emmanuel Okwi, kama unakumbuka alisajiliwa kwa milioni 800 hivi. Sasa wewe kama mchezaji wa Tanzania, ukiona hivyo ni mpira wa Tanzania umekua ama ni kitu gani?
Labda kwa upande wangu mimi nasema ukiona hivyo sasa hivi basi ujue ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa kubwa na bora. Kwa hiyo wanaposajiliwa kwa dau kubwa hivi, mimi nafikiri watafungua sana milango kwa watu wengine. Kwa hiyo ligi itaonekana kama umeona wao wametoka wapi na kule wakienda wakifanya tena vizuri kule, wataona wametoka ligi gani? Tanzania watu wengi wataangalia. Nimesikia hata Feisal naye anatakiwa wachezaji wengi. Mimi nafikiri ndio watafungua hivyo. Itakuwa ndio hivyo, yani itakuwa hivyo. Kwa hiyo soka sasa hivi la Tanzania kidogo litakuwa na heshima yake ile. Itakuwa na heshima yake. Sasa naona sasa hiyo siishie kwa Simba na Yanga. Hata hizi timu za Namungo wapi na wapi, zote hizo timu zikipata wadhamini wazuri zikapambana, mbona Watanzania kuna timu. Unajua Watanzania wachezaji wengi ni matalent. Tofauti na nchi zingine wanafundishwa mpira. Tanzania ni matalent. Lakini tu ile unaweza kukuta timu kama sema timu gani tuseme ya ligi kuu, kitaja jina si unajua kwa labda tuseme kama Tabata ndio iko ligi kuu, haina mdhamini. Mchezaji unaweza kukuta hajalipwa mishahara miezi mitatu, miezi minne. Sasa unachezaji hajalipwa mshahara miezi mitatu. Lakini sasa hivi nimeona hata Azam wametoa hela nzuri, na kama kweli viongozi watafikisha kwa wachezaji, mimi naona ligi itakuja kuwa bora sana. Kwa sababu timu sasa kwa inajiandaa, mchezaji analipwa vizuri, anapata lini, hana stress. Sasa unaweza ukaenda mama anataka dela, hela dela una. Utafanyaje? Unacheza unamwazia mama bana. Tofauti na wale unaona Simba na Yanga wanaenda wanajua kabisa. Ndio maana kila mechi wanaenda Simba finali wanajua kabisa kuna bonus ya kutosha, kuna nini, kuna nini. Sasa unaenda wewe bonus mechi moja, mechi ya Simba na labda Tabata na Simba ndio bonus. Ukienda kukutana Tabata labda na nini sijui Mbanga huko ya wapi, hamna bonus, inakuwa matatizo. Mimi naona Yanga wana kikosi, sio kama wana kikosi kibaya, no, wana kikosi kizuri kabisa, wana kikosi kizuri, lakini sio wanahitaji wawe na kikosi kama Simba. Simba gani wamekamilika, wana kikosi cha kwanza na kikosi hata cha pili na chenyewe kizuri. Kwa hiyo Yanga nao wanatakiwa sasa hivi waboreshe kikosi pia cha, yani wawe na vikosi kama viwili, cha kwanza na cha pili vyote viwe strong. Hata hawa wakiwa wapo wakiwepo na hawa inakuwa hivyo. Mimi naona kinachowasaidia Simba, walioko ndani na walioko nje wote wazuri. Kwa hiyo unaweza kukuta Yanga walioko ndani na labda nje wako wachache tu kidogo wazuri hivyo. Wawe makini tu. End of the day kila mtu anajua anahitaji nini kwenye maisha yake, si ndio? Kwa hiyo mimi siwezi kumpangia mateja eti Simba wanakutaka fanya hivi na hivi, no. Angalia kwanza unataka nini, usisikilize watu. Mwisho wa siku hao watu wanakuja wanaweza kukukimbia. Wewe mwenyewe sasa nenda unajua unataka nini. Si kila mtu ana maisha yake bwana. Kwa hiyo wewe unaangalia wewe mateja, mimi nataka kitu fulani, wewe ongea nao unavyojua wewe. Ila sio eti usikilize fulani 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 ndo anacheza. Sio kweli. Labda kuna nani? Labda kama hivyo nilivyosema kuna Bocco, labda na Feisal. Bocco na Feisal. Simuona Bocco kwa striker kama mfungaji bora Mtanzania mzawa. Mimi nimefurahi kwa hilo jamani.
Manake najua angekuwa mtu mwingine kafunga labda sijui katoka nchi fulani, bora tungekoma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.